Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Edward Ole Kaita Kisau, mbunge wa Kiteto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kwa sasa inafanya mapitio ya sheria ya utumishi wa umma ya sura namba 298, sera ya management ya ajira ya umma toleo la pili ya mwaka 2008, kanuni ya utumishi wa umma ya mwaka 2022 na miongozo inayohusu masuala mbalimbali yakiwemo suala la ajira. Mheshimiwa Spika, endapo itabainika bayana kigezo cha kujitolea kitatakiwa kuingizwa katika marekebisho ya sheria ya utumishi wa umma, serikali italeta marekebisho ya muswada wa sheria bungeni kwako. Kwa sasa serikali imeandaa mwongozo unaoweka mazingira wezeshi kwa vijana wanaohitimu katika vyuo mbalimbali kujitolea katika taasisi za umma kwa lengo la kuwawezesha kujipatia uzoefu utakaomwezesha katika ushindani pindi nafasi mbalimbali zitakapotangazwa. Mwongozo huu unalenga kuziba ombwe lililopo kutokana na kutokuwa na utaratibu mmoja ndani ya taasisi za umma kuhusu kujitolea.
Mheshimiwa Edward Ole Lekaita.
Kwa nafasi. Na nashukuru kwa majibu ya serikali, lakini na majibu na maswali mawili ya nyongeza. Kwanza, kwa kuwa kila kazi inayotangazwa tunaambiwa tunataka uzoefu na hakuna mtu anatoka shuleni na uzoefu. Kwa hivyo walimu wanaojitolea, hicho ni kigezo kwamba kujitolea sasa imefika wakati sasa sheria mtengeneze sasa iwe kigezo namba 2 baada ya meritocracy. Swali la pili, kwa kuwa wizara nyingi sasa zimeshatengeneza miongozo ya kujitolea, nilikuwa nasoma mwongozo wa Wizara ya Elimu wa kujitolea kwa walimu wa Juni na Wizara ya Maendeleo ya Jamii wa 2021. Kwa nini sasa nyinyi ambao ni watumishi, kwa nini muendelee kupoteza muda badala ya kuleta mabadiliko ya sheria haraka sana? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.